Mwanamke mmoja huko Migori amemteketeza moto hadi kufa mwanawe wa kike, huku wengine wawili wakiendelea kuuguza majeraha kufuatia ugomvi wa mumewe.
Na mwanamke huyo wa miaka 26 pia anauguza majeraha ya moto hospitalini. Saumu Mwadime anatupasha zaidi.
Kwa kawaida wanasema fahali wawili wapiganapo nyasi huumia. Hali hiyo imewakumba watoto wa Emily Otieno ambao aliwateketeza moto akitaka kuwaua kufuatia ugomvi wa kinyumbani na mmewe.
Reaching yesterday morning, we had a big conflict between me and he. So finally I decided to take my life plus my kids to burn in the house. I closed myself in the house. Then nikawasha moto.
Mmoja kati ya watoto hao aliangamia huku wawili pamoja na yeye wakipata majeraha.
I regret for it.
Emily na mmeo wamefanya ugomvi mara kadhaa, lakini safari hii alichukua hatua ambayo haikutarajiwa.
Since I don't have the parents, I don't have a sister or a brother, I decided no, I should just take my life.
Watatu hao wanaendelea kupata nafuu hospitalini.
She was semi-conscious and the burns are superficial. So far as I speak now, there's a lot of improvement.
Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.